Baadhi ya wananchi mkoani Simiyu wameomba serikali na wadau kuendelea kutoa elimu ya lishe hususan maeneo ya pembezoni ili kuepuka utapiamlo kwa watoto, huku wakiongeza kuwa wamekuwa wakilima sana ila namna ya kupangilia makundi matano ya chakula ndio changamoto.
Tuelimisha na sisi wamama ili tuweze kuwatolea watoto wetu lishe ambayo ni sahihi.
Tunaiomba serikali ifike vijijini kwetu ikatusaidie masuala ya lishe kwa watoto.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Itilima Dr. Emmanuel Constantine amesema ni vyema jamii ikazingatia makundi matano ya chakula ambayo ni protini, wanga, mafuta, vitamini na madini mbalimbali, na kwa kufanya hivyo watawezesha ustawi wa mtoto, huku wale walio chini ya miezi 6 wakiendelea kunyonyeshwa maziwa ya mama kikamilifu.
Wimbi kubwa la watoto kuwa na utapiamlo kutokana na kuwa na lishe ambayo ni duni. Wananchi wanalima sana, vyakula vyote vinapatikana, lakini watoto hawapatiwi vyakula. Mtoto anapopata utapiamlo, athari yake haishii tu kwenye mwili wa nje, na ubongo pia unakuwa umeathirika, unashindwa kukua kufikia ule uwezo ambao tulikuwa tunautarajia. Baadaye inaathiri hata uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo tutatengeneza taifa ambalo halina uwezo wa kufikiri vizuri.
Wakiwa kwenye uzinduzi wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto PJT Mamu ngazi ya mkoa, meneja rasilimali watu kutoka Amani Girls Home AGH Mary Kioma, ambao ndio wadau wanaotekeleza mradi wa Mtoto Kwanza kupitia programu hiyo, amesema ni vyema kina mama wanapoenda kliniki waambatane na wenza wao ili waweze kupata elimu kwa pamoja, huku afisa mawasiliano na ushirikiano kutoka mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Tanzania TECDEN Andrew Nkunga akisema ni vyema watoto wakalelewa kwa msingi wa kufuata mahitaji yao.
Upangaji wa lishe, uchechemuzi wa mtoto, sio mama tu ambaye anahangaika na kila kitu, ila tunataka kwamba familia iwe shirikishi.
Kwa kila hatua ina mahitaji yake. Sasa ukikosea hatua moja, manake unaharibu mustakabali wa maisha ya mwanadamu.
Awali akizindua programu hiyo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amesema lazima waweke msisitizo ili watoto wakue katika mazingira mazuri na wapate huduma bora na chakula bora.
Mkoa wa Simiyu ni mkoa wa tatu kwa ufugaji. Tutumie zile fursa kuhakikisha tunatekeleza afua za lishe, tupunguze udumavu na utapiamlo katika mkoa wetu wa Simiyu.
Programu hii ya kitaifa inatekelezwa kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, ambapo awali ilianza mikoa 10 na baadaye ikafuatia mikoa mingine 16 ikiwemo mkoa wa Simiyu, na imejikita kwenye afya bora, fursa za ujifunzaji wa awali, lishe ya kutosha, malezi yenye mwitikio, ulinzi na usalama, huku walengwa wakiwa watoto wa kuanzia umri 0 mpaka miaka 8. Programu hii ilizinduliwa Disemba 13, 2021 na aliyekuwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye kwa sasa ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na inatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Children Crossfire CIC, mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Tanzania TECDEN, pamoja na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC. Kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.